Okay, mambo vipi mtazamaji wa Love Package, na leo tumekutana katika chaneli yangu na tumia kama Mishyy Mapenzi Advisor, na tumeanza kipindi chetu kipya ambacho kinafahamika kama Love Package. Kwa nini Love Package? Kwa sababu kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana, na ndio maana tumeamua kuintroduce Love Package kama kifurushi cha mapenzi. Kama tunavyojua kifurushi cha mapenzi kina vitu vingi sana. Tunakutana na maisha ya mahusiano, maisha ya marafiki ndani ya mahusiano, na maisha ya ndoa ndani ya mahusiano, ama mahusiano ndani ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo utakuwa nami Mishyy Mapenzi Advisor, na katika kurasa zangu za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor, iwe kwenye Instagram, iwe kwenye Facebook, ama iwe katika upande wa TikTok na hapa YouTube. Usisahau basi kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingi na vizuri ambavyo nimekuandalia. So, kwenye Love Package leo tutazungumzia kitu gani, ama tunakwenda kutoa darasa kuhusiana na watu wa aina gani leo bwana? Tutazungumza na wanaume ni namna gani ambavyo unaweza ukamridhisha mwanamke katika swala la tendo, ama ni jinsi gani ambavyo unaweza kumfikisha mwanamke wako kileleni wakati mko chumbani. Nadhani ni majibu ambayo wanaume wengi wamekuwa wakiuliza hili swali. Je, nitawezaje kumridhisha mwanamke wangu? Ni jinsi gani ambavyo nitajua kwamba yes, mwanamke wangu ameridhika katika tendo kwa siku ya leo na mimi? Sasa jibu lake ni jepesi, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanashiriki tendo na wanaume, lakini ni 20% ambao wanawake wanapata kuenjoy ama kuridhika katika swala la kufanya tendo. Ila baadhi ya wanawake, naweza nikasema kundi kubwa la wanawake huwa ni wako kwa ajili ya kuwasindikiza wanaume, kwa sababu wanaume ni watu ambao akiingia kwenye tendo mara nyingi huwa ni watu ambao wanatoka akiwa wameridhika, ile kiu inakuwa imemalizwa. Sasa ikitokea unaishi kwenye maisha ya mahusiano ama kwenye ndoa, unakutana kwenye tendo na mwanamke wako au mwanaume wako, lakini unaona kabisa kuna namna ambavyo haumpati vizuri jinsi ambavyo mwanamke wako anatakiwa afike kileleni. Sasa kuna vitu unatakiwa kuvizingatia, na hii inaweza ikawa nguzo ya wewe kumsababisha mwanamke wako aweze kufika kileleni na aweze kuenjoy, kwa sababu mwanamke akienjoy ama mwanamke akifika kileleni, kuna vitu waga vina badilika, yani unaona kabisa hapa mwanamke ni mtu ambaye ana furaha. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia ili kumsababisha mwanamke wako anapata kuridhika kwenye tendo ni kujua kitu ambacho anakipenda katika uwanja wa kufanya mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume wengi ambao wako kwenye mahusiano na wako kwenye ndoa, lakini si mtu ambaye anafahamu kitu gani ambacho mwenzie anakipenda. Wanawake ni watu ambao wako tofauti. Kuna baadhi ya watu huwa wananiulizaga maswali. Kwa mfano, anakuja anakwambia, Mishyy, hivi ni sehemu gani ambayo mke wangu nikimtouch anaweza akalizika, ama ni mtindo gani ambao nikiutumia mke wangu anaweza akafika kileleni? Sasa huwa namwambia kwamba ni hivi, ili uweze kujua kitu gani ambacho mwenzio anakipenda, usimuulize mtu mwingine. Ukiniuliza mimi nikakwambia labda kitu fulani, ama wanawake wanapenda kushikwa sehemu fulani, sio wote. Mimi napenda kitu changu peke yangu, mwanamke wako ana kitu chake, na mke wa rafiki yako ana kitu chake ambacho anakipenda. Sasa kwa nini uanze kubeti wakati mtu unatakiwa kuwa naye, unatakiwa kumuuliza kitu gani ambacho yeye anakipenda? Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kujua mwanamke wako anapenda nini, kitu gani ambacho kinamsababisha yeye aweze kuenjoy. Na kwa ufupi, utajuaje kitu gani mwenzako anapenda mkiwa kwenye tendo? Ni kutenga muda na kuanza kufanya majadiliano, hususan katika swala la tendo, upate kujua kitu gani ambacho mwanamke wako anakipenda. Kuna baadhi ya wanawake wanapenda close up hug, kwa maana ni hug ambayo inamsababisha mwanamke aweze kupandwa na hisia ama vichochezi vya kufanya tendo. Lakini kuna wengine wanapenda romance. Baadhi ya wanawake wengi huwa wanapenda romance wakati wako kwenye tendo, yani wakati unamfanyia maandalizi huwa anapenda kufanyiwa romance, ndio kitu ambacho yeye kinamtia hamu, kinampa hamasa ya kushiriki na wewe. Na hata baadhi ya wanawake wengine pia huwa yeye kuna sehemu yake kwenye mwili anapenda kuguswa sana, aidha awe anapenda kuguswa paja au awe anapenda kuguswa katika sehemu za siri. Ni aina ya wanawake. Sasa ukishajua kitu gani ambacho mwanamke wako anakipenda, obviously ukikifanya ni kitu ambacho kitamfanya yeye a feel happy, ajisikie kwamba yes, leo Nimeridhika na nimeenjoy kukutana na mwanaume wangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uweze kumfikisha mwanamke wako kileleni, basi jua ni kitu gani ambacho anakipenda, alafu ukishakijua kifanye sana. I hope mwanamke wako atakuwa ni mtu ambaye kila siku ana enjoy. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ili kuzingatia basi mwanamke wako anakuwa ni mtu ambaye anafika kileleni, anakuwa na furaha, ana enjoy na analizika. Mwanaume uwe na uwezo wa kumudu tendo ndani ya dakika 15 na kuendelea. Ni changamoto kubwa sana kwa baadhi ya wanaume ambao wanakutana kwenye tendo na wanawake. Unakuta mwanaume ni mtu ambaye ana changamoto ya kimwili, aidha kiafya, ama ni tatizo ambalo yeye yupo nalo hivyo hivyo. Sasa unakuta yeye kwenye tendo ana uwezo wa kumudu tendo kuanzia dakika 5, dakika 6. Sio mtu ambaye anaweza kafika labda dakika 15. Sasa kwa nini wanawake mnaokutana nao wanakuwa hawafiki kileleni? Ni kwa sababu wanawake ni watu ambao kuna aina fulani ya wanawake huwa tukiingia kwenye tendo ni watu ambao tunachelewa sana kutoa reaction ya kile kitu ambacho kinafanyika. Yaani mwanaume anaweza akaja akawa ni mtu ambaye ndani ya dakika 5 akawa ni mtu ambaye tayari ana zile hisia za kufanya tendo na mwanamke wake. Lakini mwanamke utakuta ndani ya dakika 10 ndio mtu ambaye anakuwa anapata hisia za kufanya tendo na mwanaume wake na akasikia ile raha. Sasa shida inakuja, mwanaume ni mtu ambaye unaweza ukamudu tendo zima, yani performance yako inashika dakika 9. Sasa unapokuja kukutana na mwanamke ambaye yeye huwa anapata hamu na hisia ndani ya dakika 10, kuna vitu viwili hapa mnapishana. Kwa hiyo ni lazima mwanaume uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kumudu lile tendo kwa ndani ya dakika 15 ama 20 ama hata 30, kwa sababu baadhi ya wanawake wengine zile vichocheo vyao ama hisia zao za kufanya tendo ziko mbali sana. Kwa hiyo wewe unapokuwa na tatizo la kumaliza kwa haraka, mwanamke ni utakuwa unamwacha ni mtu ambaye haja enjoy, hajaridhika, na wakati mwingine unaweza ukamsababishia maumivu ama kumtengenezea vitu vingine ambavyo hakuwahi kuvifikiria, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wakiwa wanakutana na wanaume ambao hawawezi kumudu performance vizuri ndani ya dakika 15 na kuendelea, anakuwa ni mwanamke ambaye anaishia kwenda kujiridhisha mwenyewe, kwa maana nyingine anakwenda kujichua. Kwa hiyo ni tatizo. Ama mwanamke mwingine unamtengenezea msongo wa mawazo. Wanawake tusiporidhishwa katika swala la kufanya tendo huwa ni watu ambao tunakuwa na msongo wa mawazo. Yani huwa unajifikiria ni kwa nini mimi? Kwa nini mimi kila siku nikikutana na mwanaume yeye ana enjoy alafu mimi si enjoy? Ni baadhi ya changamoto ambazo nakutana nazo kutoka kwa wanawake ambao wanakutana na wanaume ambao sio watu ambao wanaweza kumudu tendo ndani ya dakika 15 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo mwanaume kama uko nayo inakuwa ni ngumu sana kumridhisha mwanamke wako. Aidha ukihitaji kuitibu hii changamoto yako, unaweza ukawasiliana na Power Booster kulingana na namba ambazo wamekuwekea hapa ili kuweza kuitibu hii changamoto yako kiafya. Tukiendelea mbele kwenye love package, kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ili kumsababisha basi mwanamke wako aweze kufika kileleni, aweze kuenjoy, awe na tabasamu? Jamani, ni mazingira. Mazingira kwa maana gani? Tendo ni kitu ambacho kinaendana sana na mazingira. Kwa nini baadhi ya wanawake wengine huwa hawafiki kileleni, hawaridhiki, hawaenjoy? Ni kulingana na mazingira ambayo mnakwenda kufanyia tendo. Kuna mazingira mengine yani sio mazuri yani kukutana na mwanamke wako. Utakuta labda ni sehemu ambayo unakutana naye haina utulivu, yani ni sehemu ambayo haijamshawishi. Mwanamke ni mtu ambaye ili aweze kushawishika katika tendo ni lazima akutane na kitu ambacho kitamfanya yeye aweze yani kupata hisia. Utakuta labda kuna wakati mwingine unabadilisha mazingira, aidha unakwenda kukutana na mwanamke wako katika hoteli ama katika lodge. Ni sehemu ambazo ziko katika mpangilio mzuri wa mazingira ya kitanda. Kwa hiyo ni eneo ambalo mwanamke wako akiwa hapo anakuwa ni mtu ambaye anaridhika, akili yake inatulia, na akili ikitulia ndio inasababisha basi mwanamke wako kwenda kupata ile vichocheo vya kufanya tendo. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye kila siku huwa unakutana na mwanamke wako nyumbani alafu anakuwa ni mwanamke ambaye hariziki, haenjoy, basi jaribu kubadilisha mazingira. Hii itakusaidia sana kusababisha mwanamke wako aweze kufika kileleni na akaenjoy katika swala zima la tendo. Kitu kingine ambacho mwanaume unatakiwa kukizingatia ili kuhakikisha mwanamke wako anafika kileleni, anaenjoy, anafurahi, akiwa na wewe anahisi kama amemaliza kila kitu, ni swala la muda. Jamani, Kuna baadhi ya wanawake hana tatizo la kiafya, hana shida yoyote ambayo itamsababisha yeye ashindwe kufika kileleni, lakini anakutana na mwanaume kwa muda ambao hautoshi. Baadhi ya watu mnakutana na wanawake zenu, lakini ni watu ambao muda unabana. Mfano, utakuta mwanaume anataka kukutana na mwanamke wake, lakini yeye ana dakika 20 tu za kuenjoy na mwanamke wake. Mwanamke hawezi akaridhika, mwanamke hawezi akafika kileleni. Kwa nini? Kwa sababu swala la mwanamke kufika kileleni ni process ambayo inahitaji muda. Kwa maana gani? Kwa maana unapokutana na mwanamke wako unatakiwa utenge muda walau hata siku nzima, kama hamjaoana, siku nzima uweze kuspend time na bibi wako, mpige story, muandaane vizuri, msiwe ni watu ambao mna haraka. Sasa utakuta mtu ana dakika 20 tu za kukaa na mwanamke wake, kuenjoy na mwanamke wake. Hii sio muda ambao ni fasaha ama ni muda ambao unatosha kwa mwanamke kutumia na wewe, kwa sababu lazima kutakuwa na vitu kuingiliana. Mwanaume utakuwa ni mtu ambaye unajaribu kuforce baadhi ya vitu, unakuwa ni mtu ambaye uko hai hai. Kwa hiyo mara nyingi wanawake huwa wanapenda sehemu ambayo wakikutana na wanaume zao kuwe na muda wa kutosha kufanya mazungumzo, kujua kitu gani ambacho kinamsumbua, kujua kitu gani ambacho anakipenda. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake utakuta labda yeye ni mtu ambaye hana shida, ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa, lakini unakutana naye ndani ya dakika 10 hizo hizo muandaane, hizo hizo muongee kuhusiana na mahusiano yenu, hizo hizo aweze kukuambia kitu gani anakipenda au hakipendi, hizo hizo akwambie shida zake. Si kweli kwamba kusema hapa utaweza ukamridhisha mwanamke wako. Kwa hiyo baadhi ya wanaume ambao mnakuwa ni watu ambao hamwaridhishi wanawake zenu, ama wanawake zenu wanakuwa hawafiki katika hatua ya mwisho ya tendo. Sio ni mtu ambaye unatakiwa labda kutoka kwenda kuchepuka, kuchukua wanawake wengine. Hapana, jitathmini kulingana na vitu ambavyo nimekutajia leo kwenye love package. Je, wewe upo katika kundi gani? Huenda ikawa mwanamke wako ni mtu ambaye yuko sawa kiafya, hana shida ya ukavu, hana changamoto yoyote ambayo itamsababisha yeye ashindwe kufika kileleni, isipokuwa wewe mwanaume ndo mtu ambaye una changamoto, unamsababisha mwenzako ashindwe kukuridhisha na wewe, au wewe ushindwe kujiona kwamba ni mwanaume ambaye una perform vizuri. Kwa hiyo I hope baadhi ya wanaume ambao mmepata kuangalia darasa la leo kwenye Love Package, kuna kitu ambacho umenoti na kitakusaidia katika mahusiano yako. Ikitokea katika vitu ambavyo nimekutajia kwenye Love Package ni changamoto kwako wewe, hakikisha unawasiliana na Power Booster, kwa sababu ni watu ambao watakuboost mara mbili. Wao huwa wanatoa tiba za asilia kulingana na matatizo ambayo yanakusumbua. Kwa hiyo kama una tatizo la nguvu ama unahitaji kwa mara moja moja kumchangamsha mwanamke wako, hakikisha unawasiliana nao ili uweze kujipatia package ambayo unahitaji wakati wowote na sehemu yoyote ambayo unapatikana. Usisahau kusubscribe. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. So tujiandae kwa darasa lingine wakati mwingine. Bye.